Imeshaelezwa. Niwapongeze mkurugenzi na timu yako kwa kuandaa kongamano hili ambalo la kuwaelimisha wajasiriamali wajue jukumu lao, kukopa iwe harusi, kulipa isiwe matanga. Nimepita kwenye vikundi mbalimbali, asilimia kubwa ya vikundi bado hamjapata elimu tosha ya kuingia kwenye hii mikopo, kwa maana hamjaanza utaratibu wa kujaza maombi ya kupata hii mikopo. Mtamwangusha Mama Samia kama hiyo kazi hamwezi kuifanya kuanzia leo. Tuwaombe pale ambapo maafisa maendeleo, wasaidieni wakazi wa maeneo yenu watimize masharti ya kupata hizi pesa. Nimekuta kuna kikundi cha Karume, washonaji, mashine hizi ndogo ndogo haziwafai, hazina nguvu, wanataka heavy duty ambayo moja inauzwa mpaka milioni 3. Hakuna mwarobaini mwingine zaidi ya kuchukua mikopo mkanunua mashine zaidi ya 20 ili kikundi chenu kiweze kushona na kipate mapato. Niwaombe muwe na dhamira ya kutumia pesa hizi vizuri, muwe na dhamira kukopa na kuzirudisha. Niwapongeze madiwani wa jiji letu la Dar es Salaam kupitia wilaya yetu hii ya Ilala kwa namna mnavyosimamia mapato, na sasa tunapata takriban bilioni 14 kuzitoa kwa wakazi wetu wa wilaya yetu ya Ilala, wa jimbo la Ukonga, Segerea na jimbo la Ilala. Hongereni sana kwa kazi nzuri. Mheshimiwa Mkurugenzi, bado hela zipo kwenye wilaya ya Ilala, zipo. Tafuteni data kamili ya wafanyabiashara kwenye masoko yetu. Kuna pesa nyingi zinavuja kwenye masoko, kuna pesa nyingi zinavuja kwenye parking, kuna pesa nyingi zinavuja kwenye mapato mbalimbali ambao wananchi wako tayari kuzitoa, lakini sisi wenyewe bado tunakuwa nyuma sana. Niombe maafisa maendeleo mtende haki kwenye hii mikopo. Mama Makoe upo hapa, umesikia kilio hicho? Maafisa maendeleo, kuna baadhi yenu hamtendi haki. Mnaleta mikwara, mnaleta vigezo ambavyo wala havipo, na unataka vikundi hivi vinue mkataba kutoka kwako kwa gharama ya juu. Mkurugenzi, hili nalo lako, DAS nalo hili lako. Kuna malalamiko mengi sana ya wananchi kunyanyasika na kukata tamaa na hizi pesa. Niwaombe maafisa maendeleo, timizeni wajibu wenu kwa kutenda haki. Lingine, tunampongeza Mheshimiwa Rais, ameongeza umri wa wanaume kutoka miaka 35 mpaka miaka 45. Juzi kulikuwa na malalamiko kwenye kikao cha wazee, wazee nao wanataka waingizwe. Wazee wa kiume, sio wa kike. Mwanamke hana kiwango cha umri. Hata ukiwa miaka 100 unaaminika, unafanya biashara na unarudisha hela. Kwa wanaume, baba, ukizidi miaka 45 Mshike mkono mkeo, mshike mkeo mwanao, simamia mikopo, wape elimu na mbinu za kukopa, na hela itarudi nyumbani kwenye familia. Nachukua nafasi hii kumpongeza Amina Faamo Foundation. Amina kwa kipindi kifupi ameonyesha mfano wake wa kusaidia watu katika wilaya yetu na hasa kwenye mkoa wetu. Kila kona Amina hujitolea kusaidia wajasiriamali kwa kutoa vifaa, lakini kwa kuwapa elimu na kuwashika mkono. Hongera sana Amina kwa kazi nzuri unaifanya. Mkurugenzi, nimepita, kuna bidhaa nyingi mnajitahidi kutengeneza, lakini hazijathibitishwa na viwango vya TBS. Jaribuni kutengeneza vyakula mnavyosindika, na leo kuna watu watapewa mashine za kusindika. Mfate masharti ya TBS ili muwe na soko sahihi, muweze kuweka bidhaa zenu kwenye supermarket za nchini mwetu na nchi za nje kwa kuthibitishwa viwango vya afya, viwango vya usalama. Hili nalo mlichukue na mlifanyie kazi. Nikuombe mkurugenzi, nikuombe sana tena sana, tunataka jiji letu liwe safi, tunataka mamalishe wawe wasafi, tunataka babalishe wawe wasafi, tunataka machinga wawe wasafi. Hatutaki mgambo isumbue mamalishe na machinga katika mkoa wetu. Hili bado linaendelea. Watu wadogo wenye mitaji midogo wanaokopa pesa hizi hizi wananyang'anywa misingi yao mitaani. Nikuombe sana mkurugenzi, hebu lifuatilieni hili. Hawa watu hata faida shilingi 2000 kwa siku hapati. Mgambo anaomba rushwa kila siku apewe 10,000. Hela hawa wanatoa wapi? Tunaona mtu ananyang'anywa baskeli yake anabeba madafu. Tunaona watu wanyang'anywa machungwa yao, wakati madafu anauza na chombo cha kokota uchafu anacho pembeni. Machungwa yanauzwa, chombo cha kokota machungwa pembeni anayo. Hizi pesa atarudisha vipi akinyanyasika kwenye mitaa yake? Kuna maeneo yamekatazwa, na sisi wajasiriamali tuheshimu taratibu zilizowekwa. Sio kila mahali tufanye biashara. Maeneo yalikatazwa tutii amri, lakini maeneo yaliruhusiwa, mgambo mnatafuta nini? Na ndio maana watu wanatoka Tabora kuja kutupiga magoli Dar es Salaam hapa. Yanga oye! Baada ya maneno haya machache, Mheshimiwa Mkurugenzi na dasi, amani ya wajasiriamali ni amani ya serikali. Tuwaenzi hawa mama, hawa ni watoto wake, kawaweka moyoni, na mama anawapa pesa bila riba. Niwaombe la mwisho, uchaguzi wa serikali za mitaa tarehe 27, jitokezeni kwa wingi kama mlivyojitokeza kujiandikisha. Kura yako ni uhai wako. Tumeona hapa miaka ya nyuma wenye viti ambao hawana mlengo wa dhamira yenu na mateso mliyopata kwenye dhamana na kupata barua za serikali za mitaa.
Chagueni wajumbe wa Chama cha Mapinduzi na wenye viti wa Chama cha Mapinduzi. Na uchaguzi ukisha huu, tunaanza uchaguzi wa Mama Samia ambaye tayari ndio mgombea peke yake kutoka Chama cha Mapinduzi. Niwatakie kila la heri na nawapongeza Titi Mundu kwa kuzindua shughuli yenu tarehe 17, na mimi na diwani wenu na meya na baadhi ya viongozi na mkurugenzi tunakukaribisha uje kushuhudia kikundi kipya Jeshi la Amani linaungana na vikundi vingine kumuunga mkono Mama Samia kwenye taifa letu. Asanteni sana.